Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni wakati murwa kabisa wa kukupa taarifa za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa tumbi nzima, lakini mwanzo tupate vidokezo. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Naibu Rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua akata rufaa kuhusiana na jopo la majaji watatu lililobuniwa na naibu jaji mkuu, huku kesi yake ikiendelea. Aongoza hafla ya kuhitimu kwa maafisa wa misitu, huku akisema mikakati mipya itawekwa kudhibiti ukataji miti.
And included a national campaign to plant 15 billion trees by 2032, aiming to raise our forest cover to 30%.
Na mtazamaji, sasa karibu nikufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba siku moja tu kabla ya kusikilizwa kwa kesi ya kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua katika mahakama kuu ya hapa jijini Nairobi, tutakuwa tukisubiri kuweza kujua Gachagua na ama wakati huo Gachagua ameweza kukata rufaa ya lile jopo la majaji watatu, kesi ambayo itakuwa inasikilizwa hapo kesho. Hebu tupate kusikiliza taarifa hiyo.
Jopo hilo linalojumuisha majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi lilitupilia mbali ombi la Gachagua kupinga jukumu la naibu jaji mkuu kuteua jopo litakalosimamia kesi yake Gachagua. Akiwakilishwa na wakili Kamotho Jomo katika mahakama ya rufaa, Gachagua ameitaka mahakama hiyo kubatilisha uamuzi huo anaodai kuwa umeibua maswali muhimu ya kisheria. Kamotho ameomba mahakama ya rufaa kuingilia kati kwa haraka na kusitisha kesi mbele ya mahakama kuu ili kuhifadhi uadilifu wa haki ya Gachagua. Timu ya wanasheria wa Gachagua inadai kuwa bila kusitishwa, kuendelea kwa kesi katika mahakama kuu kunaweza kuathiri haki za Gachagua. Huku hayo yakijiri, mlalamishi Joseph Muchai Muiruri kupitia wakili wake Faris Mbogwa amewasilisha ombi katika mahakama kuu ya Eldoret akitaka serikali kuregesha marupurupu ya Rigathi Gachagua ambayo yaliripotiwa kuondolewa kufuatia kubanduliwa kwake kama naibu rais. Muiruri anataka kuregeshwa kwa usalama wa Gachagua, afisi rasmi na wafanyikazi wake, huku kesi dhidi ya kubanduliwa kwake ikisubiri kusuluhishwa mahakamani. Mahakama Kuu hata hivyo inapaniwa kusikiza kesi ya ombi la serikali dhidi ya amri ya walalamishi iliyositisha kuapishwa kwa naibu rais mteule Kithure Kindiki hapo kesho. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
My learned colleague Mrs. Kimotho, whose file has been consulted.
Kwenye taarifa nyingine, mwanaharakati Boniface Mwangi ameachiliwa huru kutoka rumande ya polisi ya Kamukunji baada ya kukesha wikendi nzima akihojiwa na polisi. Rais wa chama cha mawakili Faith Odhiambo amekashifu idara ya polisi kwa utekaji nyara kiholela, akitaja kuwa ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Mwanahabari wetu Lennox Sengere na taarifa hiyo.
What did he say later on?
Baada ya kukesha usiku na mchana katika rumande ya polisi ya Kamukunji, hatimaye leo Boniface Mwangi aliachiliwa bila dhamana. Mwangi ambaye alikamatwa nyumbani kwake Machakos alituhumiwa kwa kupanga kuchochea hafla ya mbio ya Stanchart.
The moment I put on my phone, 2 minutes later, there was a knock on my door, like the main door. But I thought that person would go away, so I did not even bother waking up. However, my nephew was in the sitting room, and he opened the door. Then he called me. When I went to the sitting room, I was barefoot, but the people in my house with shoes. I don't even go into my house with shoes. I was like, who are you? He did not introduce himself. He said, we have to go. I was like, where are we going? He said, lazima tuende, lazima tuende.
Mwangi aidha anasema hatishwi na kukamatwa kwake, akisisitiza kuwa Kenya bado inahitaji mapambano.
Everything I say, I say publicly. If I said anything publicly, I said it. That's it. If it's a crime, then tell me if it's a crime. So there's nothing, they haven't committed a crime.
Akiandamana na mwenyekiti wa NARC Kenya Martha Karua, Mwangi na wanaharakati wengine wamelaani vikali matumizi ya polisi kunyanyasa raia.
And it's a very dangerous trend when you have a rogue police service that follows orders instead of following the law. And this is a very dangerous trend. And we are asking Kenyans to ensure that this does not continue. They are using this to intimidate, to harass protesters.
Wakati huo huo, rais wa chama cha wanasheria Faith Odhiambo ameikashifu vikali idara ya polisi kwa ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela dhidi ya raia na wanaharakati nchini.
Law Society of Kenya notes with concern the recent brutal extrajudicial killings and increasing deaths that have heightened over the past few months in our country and vehemently condemned the heinous acts.
Visa vya utekaji nyara aidha vimeongezeka huku wanaharakati wengine wakiwa bado hawajulikani waliko. Lennox Sengre, runinga ya TV47, Nairobi.
Kwingineko, zaidi ya watahiniwa milioni 1 wameanza mtihani wa KPSEA katika ama mtihani wa gredi ya 6 KPSEA. Katika juhudi za kuwapa watahiniwa hawa mazingira safi ya kufanya mtihani, Wizara ya Elimu imepunguza idadi ya maafisa wa usalama. Aidha, mtazamaji, washikadau katika sekta ya elimu wameomba jamii kuhakikisha kuwa wamewapa watahiniwa hao mazingira safi ya kufanyia mtihani huo. Anastasia Mukabi na taarifa hiyo.
Ikiwa siku ya kwanza watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6 KPSEA wameanza rasmi kutathminiwa 40%. Ili kuwapa watahiniwa hawa mazingira safi ya kufanya mtihani, Wizara ya Elimu imepunguza idadi ya maafisa wa usalama ambao watatakiwa kuchukua na kurudisha mitihani hii kwenye kituo cha mitihani.
Assigning two policemen to every vehicle, purely for security. Where the last place where they'll drop the papers is where the policeman will wait. And then when they are going to pick the papers in the evening again, then they will come back the same way.
Itoshe, Wizara ya Elimu imeweka mikakati kuhakikisha kuwa watahiniwa wote wamefanya mtihani huu, haswa kwenye maeneo yenye utovu wa usalama.
Port areas have been mapped. We are ready to undertake these examinations, including areas that have had skirmishes like in Tana River. We managed to make arrangements for the students who are from the affected schools to be hosted in security camp.
Ikiwa ni mara ya kwanza wanafunzi wenye changamoto za kimaumbile kufanya mtihani huu katika kaunti ya Kisii, msimamizi wa mitihani Joyce Moseti amesema kuwa mtihani huu utachukua siku 4 tofauti na ule wa KPSEA.
Our exam is taking 4 days, so we shall finish on Thursday. We are the people who mark exams. We mark the exams and then the marks are uploaded. After that, the hard copies and then taken to KNEC.
We have KPSEA and CLEA. CLEA is for the special children, and we are all ready for that exam.
Kuu kaunti ya Nandi ikilitaka baraza la kusimamia mitihani KNEC kulegeza msimamo wake na kutaka kila kituo kiwe na watahiniwa zaidi ya 30 ili kuruhusiwa kufanya mitihani hiyo ya kitaifa.
Wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani ya center tunaomba iwe 15. KNEC wanasema kwa saizi wanafunzi ambao wanatakana kufanya mtihani kwa center iwe 30. Sasa ile swali nauliza, wazazi watatoa, walimu watatoa wapi watoto? Na wazazi kwa saizi unajua kila family wanasema watoto wawili na itoshe.
Aidha, walimu kwa ujumla wamewataka wazazi kuwapa watahiniwa hawa mazingira safi ya kufanya mtihani. Tulivu kama maji ya mtungi, hali ambayo itakayoshuhudiwa kwa siku 3 zijazo, leo ikiwa ni siku ya kwanza. Anastasia Mukabi, Runinga ya TV47.
Tusalie katika masuala ya elimu. Waathiri wa vyuo vikuu humu nchini wametangaza kuanza kwa mgomo wao saa 6 usiku hii leo. Viongozi wa muungano wa waathiri nchini UASU wakiongozwa na katibu mkuu Daktari Constantine Wasonga wamesema kuwa waathiri wote watasusia kazi hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa. Wanalalamikia kupuuzwa na serikali ambayo imekiuka mkataba wa kurejea kazini ulioafikiwa na pande zote mbili.
I don't know. I speak for UASU.
I don't speak on behalf of other unions. And we respect if they accept. But UASU will stick. Hey, I will stick to what I signed. My signature is there. I didn't sign for those other unions. This return to work formula is for UASU and IPCCF. I want to be fair to them. I don't speak for them. I speak for the University Academic Staff Union. And my members are not illiterate members that you can cheat, that you have given them 7% or 10% and they will accept. Before we went even to Machakos, our members had simulated these figures. So no, can you understand the position I am in? I'm not representing illiterate members that you can lock me in a boardroom and tell me to massage figures. If those other unions have accepted to massage the figures, I don't know. Thank you very much.
Kwingineko, viongozi wa kamati mbalimbali katika bunge la kitaifa leo wameandaa kikao maalum katika kaunti ya Nakuru wakitathmini mikakati na utendakazi wa bunge, uangalizi na sheria. Maandalizi haya ya kila mwaka yanaleta pamoja ofisi na uongozi wa bunge, kamati za shughuli za bunge na wenyekiti wa kamati wa kuwezesha ushirikiano na kukuza mbinu za kimkakati kwa malengo ya kutunga sheria. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa kamili.
Viongozi hao walifika hapa kwa mwaliko wa Spika Moses Wetangula, ikiwa ni awamu ya pili ya muhula huu, masuala mengi yakiibuka ikiwemo kiwango cha chini cha wastani kwa kipindi sawia miaka ya nyuma.
Bills were overlapping each other in hordes and hordes because you are now giving meaning to the Constitution. Our 2017-2022, there was the leftovers of those bills. So now we have much less bills coming to the House.
We have a responsibility, especially as chairs of the committees, whenever bills and legislative proposals are sent to our committees.
Wetangula akiwalaumu wenyekiti hawa kwa kutohudhuria vikao vilivyowahitaji kwenye kamati husika wanapohitajika bungeni na kuwarai kubadili mtindo.
That as members of Parliament, don't be unduly worried about what is written against Parliament. Focus on what you are elected to do.
Our debates and discussions should reflect the values we all wish to see in our society. By maintaining a civil and constructive atmosphere, we can facilitate a more productive dialogue.
Halikadhalika, suala kuu la umeme nchini likilazimu waziri wa kawi Opiyo Wandayi kufika humu ili kuwa na kikao faragani kitakachotoa mwelekeo wa kulitoa taifa gizani.
Energy security and infrastructure are intertwined pillars of a prosperous society. Energy security ensures that people are able to power their homes, industries are able to run, and transport systems are supported. However, it is critical to note that achieving energy security requires robust infrastructure.
The issue of power in this country, talking about that more than 50 years past independence, we still have a lot of households of Kenyans that are still not connected to the national grid. So how do we make sure that we fast track the connection of more Kenyans to the national grid? We're also concerned about the cost of electricity, making sure that there's a even better differentiation between commercial electricity and the day-to-day consumer consumption.
Mkutano huu wa siku tatu unalenga vilevile kuwezesha uongozi kuandaa mbinu za uangalizi mzuri zaidi na kwa wakati unaofanywa na bunge kupitia kamati zake, kushughulikia masuala ya kiratibu na kimiundo yanayoathiri mamlaka ya bunge. Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Kwingineko, Rais William Ruto amewahimiza wahitimu wa huduma ya misitu ya Kenya KFS wawe waangalifu sana na wasijihusishe na vyovyote ama kwa vyovyote na shughuli ambazo zinaweza kuathiri huduma zao kwa masuala ya uadilifu. Rais amezungumza leo Jumatatu katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, wakati wa gwaride la kufuzu Kwa makadeti na wasimamizi wa misitu, ambapo alibainisha kuwa katika miaka ya awali ukuaji wa huduma hiyo uliathiriwa pakubwa na ukosefu wa umahiri wa maafisa ambao wamehusika katika masuala ya uadilifu, kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Huku akibainisha kuwa ulegevu, kutokuwa mahiri na masuala ya uadilifu yamekuwa kikwazo kikubwa kwa ukuaji wa huduma hiyo katika miaka iliyopita. Rais William Ruto alitoa wito kwa wahitimu wa KFS kuwa waangalifu sana na kuepuka kutia doa huduma zao na masuala ya uadilifu.
I want to ask you, in this very important graduation ceremony, in the presence of your parents and families, do not allow your career to be tainted with integrity issues or laxity or incompetence.
Akizungumza huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, alipokuwa akiongoza gwaride la kufuzu kwa makurutu wa makadeti na wasimamizi wa huduma ya misitu siku ya Jumatatu, Ruto alisisitiza kwamba KFS ina uwezo wa kuifanya Kenya kuwa makao makuu ya mazingira duniani kwa kuhudumu kwa kuwajibika.
Your work will contribute to our collective endeavor to build a prosperous nation and leave an inspiring legacy to future generations.
In the last 2 years, Your Excellency, under your leadership, Kenya has earned great recognition as a global leader in promoting environmental sustainability and climate action.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alifichua kuwa serikali yake imechukua hatua kuhakikisha kuwa matumizi ya rasilimali za misitu zinapopatikana humu nchini zinapewa kipaumbele kuliko zinazoagizwa kutoka nje.
We have already taken steps as government to make sure that the use of locally available forest resources takes precedence over imported products. It is the reason why we have made the conscious decision that furniture must be manufactured locally, and imported furniture will not take precedence over locally manufactured furniture.
Pia alifichua kuwa rasilimali za misitu hazitagawiwa moja kwa moja kwa watu binafsi na kwamba rasilimali zote za misitu za umma zitatolewa kwa tenda zilizo na uwazi.
Going forward, all public resources in the forest will be tendered for in a transparent, clear manner so that we get value for the resources we have in our forests.
Sherehe hiyo ilishuhudia kufuzu kwa wahudumu wa misitu 467 na maafisa wa kadeti 102. Chichi Josephine, TV47.
Na mtazamaji, sasa tuangazie makala yetu mafupi. Sekta ya jua kali katika kaunti ya Kericho inapata umaarufu kwa mafundi wa magari na wasanii wenye ujuzi ambao mchango wao unasaidia sana sekta ya ujenzi, vyuma na magari. Licha ya ustadi wao, wafanyakazi kama Margaret Mbinu na Joseph Mkanya hawana vyeti rasmi, hali inayowakwamiza kufikia uwezo wao kamili. Juhudi za utambuzi wa ujuzi almaarufu RPL kuthibitisha rasmi ujuzi wao ama ujuzi wa mafundi hawa na kuwapa fursa ya kutambulika ili kupata nafasi bora za kiuchumi zinakosa. Mwanahabari wetu Collins ameandaa makala mafanikio ya wasakatonge juani.
Katika kaunti ya Kericho, sekta ya jua kali ndiyo uti wa mgongo wa uchumi. Mafundi wa magari na wasanii wana mchango mkubwa katika sekta muhimu kama ujenzi na vyuma, miongoni mwa mengine. Hata hivyo, wengi wa mafundi hawa hawana vyeti rasmi, jambo linalowafanya washindwe kupata fursa zaidi. Margaret Mbio na Joseph Mkanya ni mfano wa mafundi hao, wamejijengea jina kupitia uzoefu wa vitendo bila msaada wa vyeti rasmi.
Mimi mwenyewe najua kuunda vitu kama jiko hiyo ya udongo na najua kugonga vitu kama karaya. So nilikuwa naomba jua serikali watu recognize kama jua kali, so that saa zile nimeenda kutafuta kazi pa pengine kando, saa zingine tunaulizwa ni nini sababisha kujulikana mimi ni one of the jua kali.
Mimi sijajifunza kazi yoyote, yani sijasomea kazi yoyote, lakini Niko na uwezo ya kutengeneza kitu kuliko ya mwenye amejifunza.
Wawili hawa ni kielelezo cha ujuzi uliopo katika sekta ya jua kali hapa Kericho, walioukuza kupitia uzoefu badala ya masomo rasmi. Margaret amepata heshima kama mchoraji hodari, huku Joseph akiaminika kama fundi mahiri katika jamii. Hata hivyo, ukosefu wa uthibitisho rasmi umewazuia kukua na kuathiri aina ya wateja na miradi wanayoweza kushiriki.
Tunafanya tu, lakini ukienda kuomba kazi mahali unaitishwa vitu mingi yenye nafanya huwezi fuata hiyo kazi, hauna vitu yenye inatakikana.
Msukumo wa utambuzi wa ujuzi Kericho ni hatua ya kuziba pengo hili kwa lengo la kutoa vyeti kwa wale wenye ujuzi bila mafunzo rasmi. Kupitia RPL, mafundi kama hawa wanaweza kupata kazi bora, wateja zaidi na mitandao pana ya kitaaluma na kubadilisha sekta ya jua kali kwa kutambua vipaji ambavyo vimepuuzwa kwa muda mrefu. Vyuo vya mafunzo ya ufundi kama chuo cha ufundi cha taifa cha Bureti ni mojawapo ya vyuo vinaongoza katika kutekeleza RPL kwa mafundi wa Kericho. Taasisi hizi zinatumia tathmini na majaribio kuthibitisha ujuzi wa wafanyakazi na kuwapa nafasi sawa wale wasio na elimu rasmi.
The challenge facing the informal sector is that for a long time they have really worked on their own. But this is the time when the government is coming on board to support them. And therefore, as an institution, we support the government initiative by reaching out. Once we reach out to them, we hold their hands that this is the way we can appreciate the way you contribute significantly to the economy of the country.
Kadri msukumo wa RPL unavyozidi kuimarika, uchumi wa kaunti ya Kericho unatarajia kunufaika na wafanyakazi wanaothibitishwa rasmi. Mafundi kama Margaret na Joseph watapata nafasi ya kudhihirisha ujuzi wao katika soko rasmi na kuunda mustakabali mpya wa sekta ya jua kali. Wafanyakazi hawa